Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawala, amma ba'd. Kwanza shekhe letu ambaye ndiye sahibu maqam katika hadhara hii, Sheikh Muhammad Ibn Khatib Kigoda, mudiri wa madarisi zote za Shamsia. Tunasema na wale waliopitia pitia kwenye mawanja hayo ya Shamsia, ndio mudiri wetu. Ashabi almazaya, mashekhe walioko hapa na asatidha wetu walio linogesha jambo hili mpaka limekuwa jambo. Mwalimu wetu ambaye si mwingine ni Dirham, kwa kazi nzuri aliyoifanya pamoja na wanafunzi wake na jopo lililoweza kusimamia ambayo tumeyaona amefanywa hapa makubwa tu, na hadhirina wote pamoja na wakina baba na wakina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ile maonyesho onyesho yale ya watu wa mwanzo wale ndio tunasema yale ndio ambayo kidogo tunaweza tukaelewa elewa kwa mwanadamu, kumbe ni mtukufu, inna akramakum indallahi atqakum. Hayo ndio tunaelewa elewa kwamba mtukufu wenu katika wanadamu ni yule mchaji wenu, kwa sababu aya zimesema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Hayo ndio tuliyopata kwamba kumbe sisi wote tunatokana na baba na mmoja na mama mmoja ambaye ni Adam na Hawa, ndio alo. Halafu tukaumbwa katika mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Lengo ni kwamba watu wajuane, lakini hakuna ubora. Hata Mtume swalla salam asema la fadhila li abyadha ala aswad wala li arabin ala ajamin illa bitaqwa. Hakuna ubora wa kwamba huu ni mweupe, huyu mweusi, huyu Mwarabu, huyu Mwajemi, wakati yeye Mtume mwenyewe ni Mwarabu Mkuraishi, lakini anasema la fadla li abyad ala aswad wala li arabiyin ala ajamiyin illa bitaqwa. Hapana ubora kwa huyu ni mweupe na huyu mweusi. Yaani mweupe ajifaharishe kwa mweupe wangu huu na mshinda huyu mweusi, na Mwarabu naye ajifaharishe kwa Uarabu wake kwamba mimi na washinda Waajemi. Maana Mwarabu ni awe ni mtukufu kuliko Waajemi wote. Waajemi ni kila asiyekuwa Mwarabu ndio Mwajemi, kula asiyekuwa Mwarabu ndio Mwajemi. Hapo paeleweke hapo, maana sio kwamba ni weusi tu, hapana, kula asiyekuwa Mwarabu ndio Mwajemi. Sasa kwa hilo hakuna ubora, ila ubora wa mtu ni kwa kumcha Mwenyezi Mungu basi. Na akasema antum min Adam wa Adam min turabi, nyinyi wote mnatokana na Adamu wote. Na Adam katokana na wapi? Katika udongo. Kwa sisi wote pamoja na upo na weupe, Waarabu, sijui Wajemi, sote tunatokana na udongo. Lakini ili tutofautike sisi ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio aya ile ikamalizia inna akramakum indallahi ataqakum, naye akamalizia akasema mtukufu wenu ni yule atakayemcha Mwenyezi Mungu kwa rangi yoyote awevu, Awe mweusi, awe nani, awe nani, lakini madhali yeye anamcha Mwenyezi Mungu, huyo ndio mtukufu. Na utukufu hautopatikana ila kwa kupata ilmu namna hii, ili sisi tuweze kufikia kwenye huu ucha Mungu. Tutaupataje bila ya nini? Bila ilmu. Kwa hiyo hili ndio jambo kubwa la kusimama, hili la kuwafundisha watu, kupatikana walimu kama hawa, ili sasa ule utukufu ambao tunatakiwa tuwe nao tutafautiane, ambao ni kumcha Mungu, hautopatikana ila kwa namna hii. Mwarabu atabaki Mwarabu, kama hamchi Mungu atabaki tu na Uarabu wake, lakini hana utukufu wowote. Mwajemi mweusi vile vile. Ili tushindane katika ucha Mungu, ndiyo sura ambayo ametuelekeza Mwenyezi Mungu na akatuelekeza pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna njia ila hii ambayo walimu wetu wanafanya, hii ndiyo ambayo tutapata utukufu huu. Na tuwapongeze sana, tumpongeze mwalimu na tunawapongeza walimu wote, tunawapongeza wanafunzi na tunawapongeza kina baba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-alim wal mutaallim sharikani, mwalimu na mwanafunzi wanashirikiana fil ajri, katika malipo. Wewe una ilmu, lakini sasa kama hakupatikana mtu wa kumfundisha, kwa hiyo utakuta yule anayefundishwa na huyu mwalimu wanashirikiana fil ajri, katika malipo, kwa sababu ilmu isingetoka mpaka apatikane nani? Mwanafunzi. Kwa hiyo hawa wanashirikiana katika malipo. Kwa hiyo ni fahari mwalimu na ni fahari pia kwa mwanafunzi kwamba kumbe naye anapata malipo makubwa sana, kwa sababu wanatafuta ilmu ambayo itawasaidia hapa duniani na mpaka akhera. Mambo mengi yetu yote hapa tunaishi kidini, sote tunaishi kidini, tunatakiwa tuishi kidini. Maisha yetu hapa duniani yaishi kidini, tuishi kidini. Ndoa ni dini, kurithi ni dini, kila kitu ni dini. Hivi ndio maisha yetu. Sasa hayo yatakwenda vipi kama hayatasomewa? Ndoa, ukifungua mlango wa ndoa una masharti mengi ambayo hayo yakikamilika ndio ndoa iwepo. Hayo tunapata mwongozo kutoka wapi? Mwongozo wa ndoa tunaopata wapi? Bei huwezi ukauza, lazima ufuate dini inasemaje kuhusu habari ya bei, ili bei zako iswihi, na hicho ambacho unatakiwa ukiuze kina utaratibu gani? Hayo yote ni vitu vinahitaji ilmu. Bila ilmu hakuna ambalo litafanyika hapa duniani. Halafu ilmu vile vile ndio itakao kuongoza ufanye jambo gani ili Mwenyezi Mungu awe na radhi na wewe. Kwa hiyo ilmu ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho anatakiwa mwanadamu. Ndio wengine wanasema al-ilmu din, al-ilmu dinun, fandhuru ila man ta'khudhuna dinakum. Ilmu ni dini, ile ilmu yenyewe ni dini. Tazameni kwa nani mtaichukua dini yenu. Al-ilmu hayatul islam wa imadul iman. Ilmu ndio uhai wa Uislamu na ndio nguzo ya imani. Bila ya ilmu hakuna uhai katika Uislamu, na hata imani yenyewe haitakuwa na nguzo madhubuti. Ili nguzo iwe madhubuti, sharti itanguliwe na ilmu. Ndugu zangu, tunayasema haya kila siku, lakini ulimwengu, kutokana na ulimwengu ulivyoharibika, tunatakiwa sisi tutamasaki sana na mafunzo yetu ya dini ili watoto wapate maadili mema. Maadili sasa hivi yanaharibika, lakini sasa sisi Waislamu Hii ndiyo namna ya kufanya hii. Wakina baba na wakina mama tushirikiane katika kuwaelekeza watoto wetu, kuwafundisha masuala haya ya dini, kwa sababu haya ndiyo ambayo yanajenga nidhamu, yanajenga taswira nzuri, heshima nzuri, yanajenga namna gani kuthaminiana, namna gani ya kuheshimiana, namna gani ya amani inajengwa na dini. Ilmu hii inajenga amani katika nchi yetu, na tunahimizwa amani kila siku, amani kila siku. Haitopatikana ila kwa sababu, ila kwa mafunzo ya dini. Dini ndio imekataza kila kitu. Kwa hiyo kwa kuwa dini ndio imetukataza hili baya, hili zuri, mheshimu baba hivi, mheshimu mkubwa wako hivi, ni mambo ya dini. Kwa hiyo dini ni muhimu kwetu, tusione kwamba ni jambo la nyuma sana, hasa tukiangalia jinsi tunavyoelekezwa zaidi katika ulimwengu. Tunaelekezwa, lakini pamoja na hayo tuangalieni dini sana, ndio itakayotusaidia katika maisha yetu ya hapa duniani na maisha ya wapi? Ya akhera. Hasa akhera huko ndio tunatakiwa tuelekee sisi. Kwa hiyo ili tusitoilishe sana, tunampongeza mwalimu, lakini tumpongeze kwa nini? Kwa hivi hivi tu. Kama kulikuwa na jambo kidogo afanyiwe, sijui kama umeshafanyiwa mwalimu. No. Haki ya Mungu, mambo yote hayo wafanya hakuna. Wazazi sawa kweli hivi, sisi wote hadhirini. Tumpongeze hivi kwa maneno tu tunapongeza, hakuna angalau chochote kile, angalau kesho koti libadilike hili ila mwaka jana. Unaona koti la mwaka jana sasa hili libadilike, sio la mwaka hii, liwe jingine hili. Na kofia pia tuone nyingine. Hawa walimu tuwapongeze kwa kazi wanazofanya, ni kubwa mno. Huyu mwanafunzi mpaka kuwa anaweza akahifadhi sijui nini, babu ni rabi nini hii, wafikiri jambo la mchezo hilo? Hebu naangalie wewe matatizo mangapi anapata kwa wanafunzi hawa, na wengine wameshapinda huko kwa wazee wao, wameachia, wamepinda pinda, waletwa hapa ili wanyooshwe wawe sawa sawa. Hii ndio kazi ya walimu, ni kazi ngumu sana. Haki ya Mungu vile, sio kwamba nasema tu kwa sababu sisi wote ni walimu. Yanatupata madhila kwelikweli katika kuwasomesha watoto hawa, mpaka kuwaelekeza, mpaka kuwafanya wewe ni watu, sio maskhara. Wewe mzazi unafurahi sasa mwanao asimama hapa asoma beti, unasimama unafurahi asoma aya, unafurahi sasa aweza kutawadha, afanyaje? Wafikiri mchezo, sio mchezo. Lau kama huyu mtoto asingiletwa hivi angeungana na wale vibaka wale wanaitwaje wale Panya Road. Sasa wanaondosha ule upanya road kwa sababu ya kuja hapa. Kama mwanao hukumleta hapa, anabaki ni panya road, atabaki kwa sababu kule nani atakayemwelekeza? Akiwa umemleta mahala salama kwa watu ambao wanamwelekeza vizuri kwamba hili usifanye, wizi mbaya, haramu hakuna, usifanye hivi, heshimu wakubwa, heshimu baba mama. Hayo yote yanapatikana huku. Sasa wewe mzazi ambaye unachelewa, unaanza na mimi halafu ndio yeye, umefanya vizuri sana, umefanya vizuri, unaona bwana. Kwa hivyo wewe mzazi usichelewe kuona kwamba eti mwanao mpeleke huko, mpeleke, lakini na huku nako kama Muislamu. Tunasemea hayo kama Muislamu, tusije tunaelewana hapa. Kama Muislamu unayejua nini thamani ya Uislamu, mwanao mpeleke madrasa ili ajue thamani ya Uislamu, amjue Mungu, amjue Mtume, amjue baba thamani yake, amjue mama thamani yake. Hawa watoto wanajua thamani ya baba, Wanajua thamani ya mama hawa, kwa sababu ndiyo mafundisho ya dini, ndiyo mafundisho ya dini. Barakallahu fikum. Umeelewa? Ndiyo mafundisho ya dini. Kwanza umjue baba yako. Al-abau thalatha, mababa ni aina tatu. Mtume ametuelekeza mababa ni aina ngapi? Aina tatu. Umeeleweka? Mababa ni aina tatu. Abuka alladhi waladak wa abuka alladhi zawajaka binta. Huyo sasa. Wa abuka alladhi allamaka wa huwa al-afdal. Baba ni watatu. Mamama anafuatia humo humo, lakini ametajwa mababa, lakini pamoja na mamama. Umeelewa? Baba ni watatu. Baba yako ambaye amekuzaa na mama anaingia hapo mgongoni hapo kwa baba. Maana wakitajwa baba na mama naye yupo. Umeelewa? Baba ambaye amekuzaa huyo ndio baba yako huyo. Barakallahu fikum. Umeelewa? Baba wa pili, wa abuka alladhi zawajaka binta, na yule baba yako ambaye amekuozesha kipenzi chako. Kipenzi chako. Unamtumikia usiku na mchana, huyo baba yako. Umeelewa? Na mama yuko hapa. Umeelewa? Wa abuka alladhi allamak, na baba yako ambaye amekufundisha, wa huwa al-afdal, na huyo ndio bora zaidi. Kwa sababu huyu inshallah, asante. Kwa sababu huyu amekuelekeza jinsi gani ya thamani ya baba. Maana baba anaweza akakuzaa alafu basi ukatembea tu, lakini ili ujue thamani ya baba, nani umwendee? Mwalimu. Ndio Mtume akasema huwa al-afdal, huu ndio bora, kwa sababu huyu atamwelekeza huyo mtoto mpaka ajue thamani ya hao wote hawa, aliyemzaa na aliyemwoza binti yake, kipenzi chake, namna hiyo. Kwa hiyo tumsalieni Mtume Muhammad, tumsalieni Mtume Muhammad. Hakuna dini nzuri kama hii. Mtume mwenyewe asema bu'ithtu bilhanifiyati samha, nimepelekwa kwa dini nyepesi kabisa, haina matatizo, haina nini, ni dini ya Uislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuelekeze na atuongoze kwenye dini yetu na atupe nguvu ya kuweza kusimama. Tuombee walimu wetu wote, Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuweza kusimama, pamoja na kwamba hatuna misaada, watu hatusaidiwi, lakini Mwenyezi Mungu atatusimamia, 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 kwa sababu tuko katika kuinusuru dini yake, tuko katika kuisaidia dini yake, dini ambayo sisi ndio nusura yetu hapa duniani na akhera. Na vile vile inshallah, kwa hilo niishie hapo. Sasa turudi katika mada nyingine ambayo ni ipi? Ni hii ya mambo ya hii darasa ambazo mimi sijui kuna nahau, yaitwaje ile nahau, lakini nahau nayo ni kitu muhimu sana katika masuala yetu ya masomo haya ya dini. Bila ya nahau mambo haya haendi. Nahau, wasomaji hawa, ili mambo yote kwa sababu kuna elimu za dini au za Kiarabu ni nyingi, ni nyingi sana. Kuna fiqhi, kuna tafsiri, kuna hadithi, Hizi ndio za sheria hizi. Kujua fiqhi, tafsiri, hadithi, hizi ndio tunazotuelekeza. Halafu sasa kuna lugha. Lugha ndio inabeba habari ya nahau, sarfa, balagha, mantiki na nyingine. Unaona bwana, kuna shuruhu zile. Sasa bila ya kuwa na nahau, mambo haya huwezi ukawa fasaha mzuri na huwezi ukawa mtaalamu mzuri.
Lakini ukiwa na nahau haya mambo yanakuwa mepesi sana. Wako wasemaji wengi waliosema kuhusu mambo ya ilmu, idal kalaba bila nahawin yumathiruhu nabhul kilabi wa aswati sananidi. Hao ni wasemaji pia wanaoitilia nguvu nahau. Wako watu wa namna hiyo. Halafu wako wengine wasema ukitaka mlango wa ilmu basi ni nini? Ni nahau. Kama watakawe na ilmu sawa sawa walizokuwa nazo watu, basi ni mlango wake ni nahau. Lakini huyo wa kwanza amesema kwa namna ambayo hata ukifasiri hapa haitakuwa nzuri sana. Kwa hiyo tuachie. Maanake itakuwa sasa ni matatizo. Lakini tuingie katika hau. Alisema kwamba mlango wa kuingilia kwenye nahau ni mlango wa nini? Wa ilmu ni mlango wa nini? Wa nahau. Kwa hiyo tuingie kwenye milango ya nahau. Kwa hiyo tuwaachie watu wa nahau hapa, kwa sababu nao wana nafasi yao. Wanaotaka kusikia namna sisi, mimi sikuelewa na wenzangu wote walio hapa nafikiri hawakuelewa chochote, lakini kwa sababu mwalimu kayaweka tusimvunje. Labda kuna namna yake aliona kwamba tuyaweke hayo ili sasa wengine wafaidike, waone kwamba mwalimu anafanya kazi gani hapa, labda kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sasa nafasi hii ni wape wale ambao wamekabidhiwa namna ya kuliendesha jambo hili la hii sehemu ya mwisho ya nahau. Karibuni.